Mwanadada Kajala pia ameweza kuingilia ugomvi wa msanii Harmonize pamoja na Diamondplatnumz ambao unaendelea kwenye Instagram. Pamechafuka sana kiukweli, unaposikia kwamba kimeumana basi kimeumana kweli. Kwamba amelalamika sana, anaongea hiki, nimefanywa hiki, nimefanywa kile, nimefanywa hiki, nimefanywa kile. Mambo ni mengi sana kiukweli, lakini sasa watu ambao wako upande wa WCB wanasema kwamba mshikaji anatafuta tu attention, anatafuta huruma, lakini kaongea mambo mengi sana ya kuchafua na Diamond. Unajua mara ya kwanza sema kwamba Diamond anavuta madawa ya kulevya. Diamond pia naye sema kwamba Harmonize anavuta ngada, anavuta mihadarati. Mambo yalikuwa ni mengi sana, mengi mengi mno. Lakini sasa wanakoelekea inakuwa sio ushikaji, sio pazuri. Lakini watu wanasema kwamba mwamba anakurupuka kufanya maamuzi na kuongea vitu vya ajabu, kisa labda anamkomoa Diamond, kumbe hawezi kabisa kumkomoa, si kwa njia hiyo. Mwanadada Kajala yeye kulingana na kile alichokisikia amekuja kumwambia Harmonize kusema kwamba msamini kila mmoja ambaye amekusapoti wewe kipindi kile ulikuwa hauna kitu. Msamini kila mmoja yule mtu aliyekusaidia kipindi wewe hauna kitu na hadi ukafikia pointi ukakipata kile kitu. Kwa sababu kipindi unaingia kwa Diamondplatnumz ulikuwa bado kabisa hauna kitu chochote, hauna jina, hauna hiki na kile, lakini ulikuwepo kuwepo tu, maisha yalikuwa yanaenda kibishi. Kwa hiyo Kajala anasema kwamba msamini yule ambaye aliweza kukushika mkono kipindi hauna kitu mpaka kufikia hatua una kitu. Huyu akaja kusema kwamba Harmonize, Harmonize, Harmonize nakuita mara tatu, wewe utabaki kuwa kama mtoto wa Diamondplatnumz no matter what. Yes, umetrend leo, lakini ipo siku utakuja kujutia siku ya leo kwa yale uliyoongea. Katika biashara yoyote lazima kuna ups and down, na kila kazi ina ethics zake, laws and regulation. Kwamba ina sheria, ina taratibu zake na maadili yake. Wakati una hustle kutoka kumbuka Diamond alikuwa anaishi na Zari Madare kama mke na mme. Guys, team aside, Zari alimsaidia sana kumwombea Diamond ajaribu hata kusikiliza nyimbo zake ili ampe chance. Nakumbuka ukaruhusiwa kuishi Madare na ulikuwa unalala gym, asubuhi unaamka mapema unaosha magari ya Diamondplatnumz, unafanya usafi na akina Zungu mfanyakazi wa Madare pale, mpaka ukawa unapiga kiwi viatu vya Simba. Diamondplatnumz akitoka unamkimbilia kubebea begi lake la laptop, unamfungulia geti, anatoka na gari. Ulikuwa una nidhamu sana. At last Diamond Platnumz akakupa nafasi ya pekee, wimbo wako wa Iora wa kwanza ulikuwa mkali sana, ukafanyiwa shooting South Africa na ukatoka kimziki, ulipewa shavu kama alilopewa Zuchu. Na nakumbuka Mama Tifa alikuwa anapromote sana wimbo wako kupitia Tifa, wakati huo bado mdogo sana. Boom, ukatoka kimziki through WCB, mwisho wa siku ukawa chawa wa Simba. Na kukumbuka wakati Hamisa anafanya visa kwa Mama T mpaka wewe pia ulikuwa mstari wa mbele, mpaka kuna kipindi Diamond anafanya threesomes ya Pugi na yule Mhindi live on Instagram, mlikuwa wote, ukasahau mazuri yote uliotendewa na Mama T. Eti leo unasema ulikataa selfie ya Mama T. Pata pesa tukujua tabia yako. Diamond, naomba usimjibu huyu pimbi, apotee kabisa, ndo tabia za watu wengine wapumbafu. Unaona watu wana makasiriko sana kwenda kwa Harmonize kwa kile alichokiongea siku ya leo. Wewe sijui na maoni gani? Dropsha kwa kutoka, lakini kama ndo mara kwanza usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya HD Online. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.